Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mwanaume ameruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Anaruhusiwa kuoa wanawake wawili mpaka wanne kulingana na uwezo, mradi tu uwe na uwezo wa kuwahudumia kwa kila kitu, kuanzia kuwalisha, kuwavisha, lakini pia na yale mambo mengine, right? Sasa tumeshuhudia ndoa nyingi sana za watu mashuhuri au watu wenye majina yao zikivunjika ambao walioa wanawake zaidi ya mmoja. Katikati hapa tumeshuhudia sakata la HAJI MANARA kuachana na aliyekuwa mke wake na tayari amekwisha mpa talaka, lakini pia siku za hivi karibuni tumeshuhudia sakata la Dr. Mwaka pamoja na mke wake. Alikuwa anadai talaka, lakini Dr. Mwaka alikuwa hataki kutoa talaka. Ikafikia muda sasa baraza la mashehe wakaamua kuvunja ndoa hiyo kwa sababu ambazo wao walizitaja, na this time around mambo yamekuwa sio mambo baada ya Dr. Mwaka kutotambua kuvunjwa kwa ndoa yake hiyo pamoja na mke wake. Kwa hiyo mambo ni tafran. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni ngumu kiasi gani kumiliki au kuwa na mke zaidi ya mmoja. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Chapesa, yeye anajihusisha na mambo ya mavazi, yuko huko nchini Marekani right now. Yeye ana wake wawili and up to now bado wako pamoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wanaume wote ambao wanawake zaidi ya mmoja, lakini up to now wameweza kuhimili na wanawahudumia kwa kila kitu na wanawake hao wanapendana. Ni jambo ambalo watu wengi nadhani walishindwa. Huwa yanaanzaga kwa mbwembwe sana. Nadhani mlijionea mambo ya HAJI MANARA pamoja na wake zake wawili, mambo yalikuwa moto moto kweli kweli, walikuwa wanapendana. Lakini pia hata kwa Dr. Mwaka hali ilikuwa hivyo hivyo, walikuwa wanapendana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, mambo yanakuwa tafran. Kwa hiyo wage yanaanzaga kwa mbwembwe sana. Lakini mwamba huyu Chapesa ambaye right now yuko huko nchini Marekani, yeye anajihusisha na masuala ya kuuza nguo akiwa huko nchini Marekani. Yeye ameweza kuhimili pressure ya kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, and up to now bado yuko na wake zake wawili. Yeye ana wake wawili na mpaka sasa bado yuko nao. Kwa hiyo sio jambo dogo hata kidogo. Wameshindwa watu maarufu wenye fedha zao, lakini yeye ameweza, pamoja na wanaume wengine ambao mmeweza kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. I mean wanawake wawili, watatu, wanne, and up to now still bado mko nao. Sio jambo rahisi jamani. Vipi kwa upande wako wewe? Naanza kuongea na mwanaume, una uwezo wa kuwa na wanawake zaidi ya wawili na ukawamudu wote, I mean kuwahudumia kwa kila kitu? Na vipi mwanamke, uko tayari kuolewa mke wa pili, wa tatu, wa nne? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Na majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.